Coleta Kalondu Musimi, mkulima kutoka Mbiuni, kaunti ya Machakos, ni mmoja kati ya wakulima hao. Anasema alilazimika kuacha biashara yake ya kuuza vifaa vya ujenzi na kujikita katika mbinu hii mpya ya kufuga kuku.
I started a business, hardware stroke wholesale, Kathama. Then nikaona hii kazi ya kuku haina watu, nikaona tu nianze kuuza, kunununi, kulisha kuku.
Coleta anaeleza jinsi alivyoanza kwa kufuga kuku 300 na kwa sasa ana zaidi ya kuku 1,000 bomani mwake. Anapata zaidi ya kreti 25 za mayai kutoka kwa kuku wake, ambapo anauza kila kreti ya mayai kwa shilingi 300. Kwa siku yeye hutengeneza faida ya shilingi 7,800.
In a day, I normally collect 26 crates. One crate has 30 eggs. So mostly that is the number of eggs I normally collect, the number of trays per day. Each crate goes for 300 or more, at times 320. So there are some customers which we sell at 300, others at 310, 320. The maximum is 320. So normally after 2 days, after 4 days, I normally sell 100 crates.
Changamoto iliyopo ni jinsi ya kuwatunza vifaranga ambao humgharimu mkulima takriban shilingi 2,500 kununua chakula cha kuwalisha, lakini baada ya miezi 4 hilo huzikwa katika kaburi la sahau. Kuku hao husalia katika mfumo wa utunzi kwa miaka 2 kabla ya kuwauza. Changamoto nyingine wanayolalamikia wakulima hao ni jinsi ya kuanza biashara hiyo kwa kuwa ina gharama zaidi, ikiwemo ujenzi wa chumba maalum cha kuwafuga kuku hao.
To our other fellow friends or Kenyans is to venture into this business if at all they have the capacity. If they have the capacity, they can start this business. One chick goes for 120. So if you want to put 1,000, you should have 120,000. Then the feed for the first month, you should have 20 bags. That is chick mash for the first month. Then from the second month, it's 25 bags, still chick mash. And one bag goes for 2,700. Normally give 100 kgs per day. Then for the water, it's 220 liters. That is one drum. One bag of feed is 2,500. So per day is 5K, 5,000.
Sio Coleta pekee anayesimulia manufaa aliyopata kutokana na mfumo huu wa ufugaji kuku. Jiraniye ambaye hakutaka kuchukuliwa picha anasema ana kuku 2,000 na kuku wake hutaga zaidi ya mayai 2,000, hivyo kumpa faida ya shilingi 20,000 kila siku. Ni mfumo ambao unaonekana kukumbatiwa na wengi wa wakulima, ila wataalamu wanatofautiana na wakulima hao, msimamo wao ukiwa kwamba ni mfumo unaoathiri afya pamoja na maisha ya kuku. Kulingana na mkurugenzi wa masuala ya mifugo katika kaunti ya Machakos, Daktari David Waweru, mfumo huu unavuruga maisha ya kuku kwa kuwa wanakosa mazingira huru na bora ya kuishi kwa kuwa wanaweka katika sehemu moja, na iwapo kutazuka magonjwa, basi kuku wote wanawekwa katika hatari ya kuambukizwa.
And the one disadvantage is that you really compromise the animal welfare of these birds. One, you don't allow them to behave normally. They are restricted. They are in a very small space. And therefore, they only have a space where they can eat, drink, and then lay their eggs and probably sleep. But when it comes to showing these other natural behaviors, you are limiting them. The other one is that it can also be very easy for, in case there's an infection, it is very easy to spread when they're in a cage because all of them are in very close contact, and therefore one bird infected can spread the disease to the rest within a very short time.
Wataalam wanashauri kuwa mfumo huu ni ghali zaidi na kwamba wakati kunakosekana chakula, ndege hao hugeukia wenzao, hivyo kuwajeruhi wenzao.
There is a shortage of feed. The birds will turn to each other, eating, I mean, attacking others, and something that we call cannibalism. You'll find quite a number of birds dying because they have been attacked and injured by others.
Ingawaje wanakubaliana kwamba mfumo huu ni wa haraka kwa kuleta mapato na rahisi katika kudhibiti magonjwa kwa ndege hawa, Dennis Bahati kutoka shirika la Africa Network kuhusu mazingira ya kuku anaeleza kuwa wengi wa wakulima wamegeukia mfumo huu, ila ni hatari kwa kuwa ndege hao wanakosa uhuru wa kuzunguka na kutangamana, japo anasema wanapania kubuni mbinu mbadala itakayohakikisha kuku wanakuwa na mazingira bora ya kutangamana.
As an organization, we are advocating for free range, where animals are able to roam around and able to enjoy their freedoms, as guided by the five freedoms that ensure at the end of the day the animals are in a position to actually enjoy their natural behavior. So yes, we are advocating for free range. And that's why I said it's good we sit down with the farmers and encourage this discussion and we tell them why animal welfare is such an important aspect when it comes to production.
Zaidi ya kaunti 10 ikiwemo Migori, Machakos, Bungoma, Nyamira, Laikipia, Meru, Homa Bay, Nakuru, Tana River, Homa Bay zimetajwa kuwa kaunti zilizowekeza zaidi katika mfumo huu. Anthony Muthiani, Undugu TV.